Wazazi katika kaunti ya Trans Nzoia wamekuwa na wasiwasi kufuatia mgomo ambao uliweza kutangazwa na chama cha kutetea maslahi ya walimu nchini KNUT, ambapo utaanza mgomo wenyewe utaanza Januari mwaka ujao. Hivyo basi wazazi katika eneo hili kupitia chama chao wanatilia shaka mazungumzo ambayo yanaendelezwa kati ya chama cha walimu na tume ya kuajiri walimu nchini, ambapo wanasema hadi kufikia sasa hawajapata ripoti yoyote kuhusiana na swala hilo. Hivyo basi huenda wanahofia kwamba huenda wanafunzi wao wakakosa kwenda shuleni ifikapo muhula ujao. Ndazungumza na mwenyekiti wa chama cha wazazi katika kaunti ya Trans Nzoia, Wellington Waliaula, aweze kutuambia, je, angelipenda serikali itumie mikakati gani ili kusitisha mgomo huu na kuhakikisha kwamba wanafunzi wanafungua shule muhula ujao bila matatizo yoyote ama bila kuathiriwa na mgomo wa walimu ambao unanukia. Imesalia tu karibu majuma matatu hivi mgomo huo kuanza. Hebu utuambie Bwana Wellington Waliaula, nyinyi mngelipenda serikali ifanyaje ili kuhakikisha mgomo huo haufanyiki?
Nataka kushukuru walimu wetu kwa sababu ya kuandaa watoto wetu na kufanya mtihani kwa njia ambayo inastahili. Lakini sisi licha ya hayo yote tunataka pia kusema ya kwamba serikali na walimu hawajafikia mwafaka wa kusitisha mgomo ambao walimu walikuwa wametangaza kwamba utatokea ifikapo Januari. Sisi kama chama cha wazazi katika kaunti ya Trans Nzoia, licha ya watoto wetu wamefanya vizuri na wengine ambao wanaenda katika madarasa mengine, tuna wasiwasi kwa sababu hatujui kama mgomo huu utakuweko ama hautakuweko. Na kwa sababu hiyo tunasema hivyo kwa sababu mpaka saa hizi chama cha walimu na TSC haijaweka nafasi mwafaka ya kujua ili wazazi wajue kama mgomo huo utatendeka. Kwa hivyo sisi tunataka kuomba serikali na hata tunataka kuomba TSC na walimu kwa ujumla kwamba sisi wazazi tutaathirika kwa sababu kalenda ya shule inapoanza Januari ni fupi sana. Kwa hivyo wakati wataenda kwa mgomo, masomo ya watoto wetu yataathirika. Na hivyo basi sisi kama wazazi tutahitaji matokeo na serikali pia inahitaji matokeo. Kwa hivyo tunataka kusema ya kwamba vile serikali ililinda mtihani wa watoto wetu, pia ilinde masilahi ya watoto wetu hasa wanapofungua shule kwa kuongea na walimu ili wasitishe mgomo huo.
Sasa ungelipenda wachukue hatua gani ili kuhakikisha mgomo huo unasitishwa, kwa sababu kuna msimamo mkali ambao unatolewa na chama cha kutetea walimu KNUT na pia msimamo mkali ambao unatolewa na TSC, tume ya kuajiri walimu. Wewe kama chama cha wazazi ungelipenda watumie mbinu gani ili kuhakikisha kwamba mgomo unasitishwa?
Mbinu ya pekee ya ile walimu na serikali itachukua ni mambo ya dialogue. Watu wanapoongea husikizana. Kwa hivyo sisi kama wazazi tunataka kusema ya kwamba TSC na walimu wakae chini, kwa sababu walimu wana chama chao na kinaongozwa na ndugu yetu Sossion. TSC pia ikubali, isiwe rigid na mambo ya kusema kwamba delocalization. Na nyinyi mnajua kwamba mambo ya delocalization imeleta shida katika nchi ya Kenya. Watoto wetu wanapoenda upande wa Northeastern wanauawa kama wanyama. Kwa hivyo sisi tunataka kusema kwamba kama delocalization ndiyo imeleta shida, serikali ama TSC itafute njia mwafaka ya kuhakikisha kwamba walimu hao wanalindwa, lakini sisi wasidhuru watoto wetu kwa sababu ya mambo ambayo sisi kama wazazi hatuwezi kujua.
Okay, swali langu la mwisho, katika uteuzi wa wale ambao wanajiunga na kidato cha kwanza, kuna baadhi ya wazazi ambao wanalalamika wanafunzi wao wamepelekwa maeneo mbali na kutoka kwa wazazi. Je, nyinyi kama chama cha wazazi mmeridhika na uteuzi wa wanaojiunga na kidato cha kwanza?
Sisi kama chama cha wazazi tunataka kushukuru kwamba mtihani ulifanywa vizuri, na wakati wameanza, serikali imeanza ama chama TSC, mambo ya National Examination Council, wakati imefanya mambo ya uteuzi watoto kwenda katika mashule, watoto wengine wamepelekwa katika shule za mbali sana, shule za serikali. Sisi tunataka kusema kwamba katika kaunti zetu kama ya Trans Nzoia tuna shule za serikali. Hata kama itaenda mbali kidogo, iende kama shule kama Bungoma ama Eldoret, lakini wasipeleke watoto pengine Mombasa ama Wajir. Hiyo itaathiri hasa watoto, na take into consideration kwamba wazazi wengi hawana uwezo huo wa kuweza kulipia watoto na uweze kugharimika mambo ya transport. Kwa hivyo sisi tunasema ya kwamba wakati wanafanya uteuzi waangalie pia masilahi ya wazazi ambao hawana kipato cha kutosha, lakini watoto wao ni werevu.